Hii ni habari njema kwa mashabiki wapenzi pamoja na wadau wa muziki kutokea hapa Afrika ya Mashariki. Haijawahi kutokea kwenye historia ya muziki wetu tangu tuanze kuimba, hasa hasa hapa nchini Tanzania. Tangu enzi za bibi zetu na babu zetu, enzi wanaimba, haijawahi kutokea. Kikaja kizazi cha kina sijui Matonya, kina Maro, kina nani, haijawahi kutokea. Kina AY walikuwa na push sana, ila haijawahi kutokea. Kikaja kizazi cha kina sijui MB Dogg na wengine wengi wa zamani, haijawahi kutokea. Imekuja kutokea kwa mtoto kutokea Tandale. Mimi ndo maana always wanamuita Diamond Platnumz kama nguli. Unajua neno nguli linamaanisha nini? Ili msanii aitwe nguli lazima awe amekidhi vigezo vingi sana. Lazima awe amevuka viunzi vingi sana. Lazima awe amepita kwenye mito na mabonde mengi mpaka kufika kule ambako, au kuifikisha mziki wetu kule ambako at least sasa hivi tunauona. That's why always nimekuwa nikimuita Diamond Platnumz nguli wa muziki wa Bongo Flava. Huwezi amini, for the first time, kwa mara ya kwanza historia imeandikwa leo hii Agosti 6 ya mwaka 2024. Kwa mara ya kwanza kwenye historia ya muziki wetu, ngoma ya msanii kutokea hapa nchini Tanzania imeingia kwenye zile charts za Billboard US Afrobeat Songs kwa mara ya kwanza kwenye historia ya muziki wetu hapa nchini Tanzania. Hii ni chart ambayo imeanzishwa miaka hivi karibuni ili ku recognize muziki wa Afrobeats, hasa hasa zile ngoma ambazo zinasumbua nchini Marekani. Kwa kifupi, hizi ni ngoma za Afrobeats zinazofanya vizuri nchini Marekani. Wao wanazitem ngoma zote za wanamuziki wote kutokea hapa barani Afrika kama muziki wa Afrobeats. Ukisikiliza KOMASAVA ni ya mapiano, lakini wao wametem kama ni Afrobeats. So kongole kwa Diamond Platnumz kwa kuendelea kutuwakilisha vyema huko duniani. Ukiangalia ni ingizo jipya kabisa, ndio maana unaona pale new, alafu wanaandika iko nafasi ya 39 na star tena imewekewa du hehe. So iko nafasi ya 39 na inazidi kupanda. So inaweza kupanda mpaka nafasi ya kwanza. Na Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram, baada ya kuona mzigo wake huo uko nafasi ya 39 na ikiwa ngoma ya kwanza kutokea hapa nchini Tanzania au ya msanii kutokea hapa nchini Tanzania kuingia kwenye hizo charts kubwa kabisa za Billboard nchini Marekani, Diamond ameandika ujumbe ufuatao: "Let's take it to number one my people," kwamba haya sasa, hebu tuipeleke ngoma nafasi ya kwanza. So anataka iende mpaka nafasi ya kwanza. Ukijaribu kuangalia inashika nafasi ya 39 huku ngoma ya Rema ikiwa nafasi ya 40. Kusema kweli Diamond anazidi kutufanya sisi kama wana East Africa tuzidi kujivunia kuwa na msanii kama huyu kwenye ukanda wetu. Amekuwa mtu mwenye kuweka na kuvunja rekodi mbalimbali za muziki kutokea hapa nchini Tanzania. Nadhani nawe pia ni shahidi wa hilo. Na leo ameweka rekodi nyingine ya kuwa msanii wa kwanza kutokea hapa nchini Tanzania wimbo wake kuwekwa kwenye chart za Billboard kwa ngoma zinazofanya vizuri kutokea hapa barani Afrika huko nchini Marekani. Unaelewa nikisema hivyo? Yaani ngoma za Afrobeats, ngoma za wasanii kutokea hapa nchini Tanzania, barani Afrika zinazofanya vizuri nchini Marekani, na yeye ni mmojawapo. Hapo umenielewa vizuri. So sio kitu kidogo. Muda mfupi kupitia ukurasa wangu wa Instagram niliposti habari, so nikawataka mashabiki pia nao waache maoni yao kuhusiana na hiki ambacho Diamond Platnumz amekifanya. Naomba nianze kusoma maoni ya baadhi ya watu. Tuanze na huyu anaitwa Marco Kihampa. Anasema kwamba alafu anatoka zombi mmoja, anasema Diamond ana mpinzani hapa Tanzania katika mziki wa kimataifa da. Anaitwa Carlos TZ anasema kwamba Middlesimba, kuanzia leo huyu usimtaje tu kama msanii wa muziki wa Bongo Flava, sema msanii nguli wa muziki wa Bongo Flava. Nimependa sana kauli yako Carlos nani TZ. Anaitwa Waza Gelon anasema kwamba hii ni KOMASAVA to the world. Anaitwa Lusumo Photo Studio anasema kwamba another records. Anaitwa Daki Susu anasema kwamba haujui. Anaitwa Sele Kao anasema kwamba noma sana. Anaitwa Mwenesheeni anasema kwamba Simba. Anaitwa Islay Oria anasema kwamba anaiona Grammy. Anaitwa nani huyu anasema kwamba no, aliweka emoji tu za moto. Anaitwa Young Simba TZ anasema wow, this is fire, akamtag Diamond Platnumz. Nikisoma maoni ya watu wote nadhani tunaweza tukakesha hapa.
Cha msingi na cha sekondari ambacho nilihitaji kujuza ni hicho. Inabidi ukae ukijua kwamba historia mpya kabisa imeandikwa leo hii Agosti 6 ya mwaka 2024. So kama una kalamu na karatasi au kama una notebook yako ya kutunzia kumbukumbu mbalimbali, unaweza ukaandika. Leo tarehe 26, tarehe 6 kumradhi, mwezi wa 8. Ni tarehe 6 mwezi wa 8 jamani. Kama hapo mwanzo nilisema tarehe ambayo sio sawa, ni ulimi hauna mfupa. Kwa hiyo kidogo niliteleza, ila ni tarehe 6 ya mwezi wa 8. Siku ya leo tarehe 6 ya mwezi wa 8, historia mpya imeandikwa kwa wimbo wa Diamond Platnumz KOMASAVA. Hapo sasa unaandika kwenye daftari lako kuingia kwenye charts za Billboard US Afrobeat Songs kama ingizo jipya na kushika nafasi ya 39. Na Diamond anataka iende nafasi ya kwanza. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Mr. MADDL Middlesimba, that's my name. Hebu sikiliza hapa, ninakupa mchongo. Kuna mchongo nakupa hapa. Niliwaambia kwamba nakuja kukupa mchongo ambao utakuwezesha wewe kuingiza pesa kiulaini kabisa kwa kutumia simu yako ya mkononi au kompyuta. Ladies and gentlemen, brothers and sisters, naomba mniruhusu kutambulisha kwenu. Huu ni mtandao mpya kabisa ambao umeingia hapa +255 na nchi nyingine, unaitwa Ona Sasa. Ni mtandao kama ilivyo Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, YouTube na mingine mingi na mitandao mingine mingi. Lakini utofauti wa mtandao wa Ona Sasa na hiyo mitandao mingine ni kwamba Ona Sasa unaweza kukuwezesha wewe kuingiza kipato, hata mtu wa kawaida tu kuingiza mtonyo kiulaini kabisa na bila masharti magumu. Unajua mtandao kama YouTube let's say kidogo una masharti magumu, sijui TikTok kuna masharti magumu, lakini Ona Sasa hata mtu wa kawaida tu unaweza kuingiza mtonyo kupitia followers ambao utawapata, lakini pia kupitia views ambao utawapata, lakini pia live streaming, post shares na njia nyinginezo. Kwa hiyo inakupa njia nyingi zaidi za kuongeza ile income. Kwa mfano, ukifikisha followers 500,000 una uwezo wa kupata zaidi ya milioni 1 za Kitanzania kila mwezi, na wao watakulipa kwa hizo followers kila mwezi. Sio kama unaelewa vizuri, yani kama mfanyakazi ukiwa na followers yao 500,000, hata kama wengine wakifa kupitia namba ambayo inasoma tu pale juu kwamba followers 500,000 unaweza ukapata zaidi ya shilingi za Kitanzania milioni 1 kila mwezi. So kila mwezi watakuwa wanakulipa kama mfanyakazi wa benki kuu au kama mfanyakazi wa bandarini. Kitu ambacho wewe inabidi ukifanye ni kwenda Play Store, search mtandao huu unaoitwa Ona Sasa, utakuletea option ya kuinstall, install. Ukisha install fungua. Ukishafungua fungua account cause huna account. Ukishafungua account search Middlesimba, utaona page yangu hii hapo, then follow, alafu follow na watu wengine kadha wa kadha ambao utataka kuona maybe posti zao, then na wewe wataanza kukufollow baada ya kuanza kuposti content kadha wa kadha, then unaanza kuingiza mtonyo na wanaanzia kulipa kuanzia followers 5,000. So ukifikisha followers 5,000 tu unaanza kupewa mtonyo wako. Can you imagine? Kwa mfano nikifungua akaunti yangu hii, nikaenda hapa kwenye sehemu ya setting, then nikaenda kwenye wallet, bonyeza kwenye wallet. Hapa ndo mambo ya mitonyo yanapoonekana. Kuna baadhi ya watu wanaweza wakahisi ni matani. So unaona wallet itakuwa activated ukifikisha followers 5,000 tu, alafu hapa zitaanza kusoma. Hapo unapoona zinasoma USD na wanalipa kwa live streaming, followers, views, post shares. So hata mtu akishare unaweza kuingiza mtonyo. Then hapa ni sehemu ya kufanyia transaction. Sehemu ya kufanyia transactions. So ukibonyeza hapo, kama mambo yamekwisha anza kusoma kule, ukifikisha followers 5,000 unaweza kuanza kutoa mahela yako. Ingia Play Store, install your app ya Ona Sasa, then follow page yangu huko. Watu pia wataanza kufollow. Ukifikisha followers zaidi ya 5,000 utaanza kujipatia mtonyo wako kiulaini kabisa. Mr. MIDDL Middlesimba, hayo ndo majina yangu. Bye bye till the next time.